Paula hatimaye amethibitisha kuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano na amethibitisha kuwa kwenye ulimwengu wa mahusiano na msanii ambaye kipindi cha nyuma hivi waliingia kwenye baadhi ya skendo mara baada ya video kuweza kuonekana wakiwa kwenye gari wanashikana shikana nywele, lakini pia mara baada ya video kadhaa kuweza kuonekana pia wakiwa wanaitana majina ya kimahabati. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajiuliza inakuwa kwa vipi wanaitana majina daddy daddy, baba baba, kibongo bongo, why daddy? Yakawa ni maswali mengi sana ambao wanahasbioni walio wengi najua kwa asilimia kubwa walikuwa wanajiuliza why, kwa nini wanaitana baba, kwa nini wanaitana daddy? Ni moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunajiuliza wote kwa pamoja, lakini finally tukaja kugundua kwamba kulikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ambayo hayo mambo hatukuweza kupata confirmation ya kwamba wako kwenye mahusiano, wako wanashuti video ama ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yao. Lakini leo nimeipata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kinaendelea, na wana HAS_BILLION ni wazee wa kuunganisha dot. Tumeweza kuconfirm ya kwamba RAYVANNY pamoja na mrembo Paula wapo kwenye ulimwengu wa mahusiano, ambao ulimwengu wa mahusiano huu huwa hauwezi kukwepeka. Kwa mfano nikwambie tu straight, kwa upande wa Paula ameweza kuandika jumbe kadhaa ambazo hizi ni jumbe zinazoonyesha kwamba wako kwenye ulimwengu mzuri. Kwa wale ambao wanafahamu ulimwengu wa mahusiano, basi wako kwenye ulimwengu mzuri. Kwanza Paula aliandika ujumbe huu hapa ambaye inabidi usome, ni kwa lugha ya Kiingereza then nitauleta kwa lugha ya Kiswahili. You have a special place in my heart. You have a special place in my heart. Ukawa ni ujumbe ambao Paula aliweza kuandika na ukawa ni ujumbe ambao mwana HAS_BILLION tukawa tumeupata. Nadhani pia kila mwana HAS_BILLION ambaye alipata nafasi ya kuweza kukutana nao basi akawa ameufahamu. Mara baada ya Paula kuweza kuandika hivi, aliendelea pia kuandika vitu vingine, na moja kati ya vitu ambavyo aliviandika alisema forever you are in my heart. Hii ikiwa ni picha nyingine tena ambayo aliweza kuiposti na kuweza kutuandikia huo ujumbe ambao nimekusomea mwana HAS_BILLION. Lakini pia mara baada ya mapenzi kukorea na kuwa mazito, Paula aliweza kuposti tena posti nyingine akasema hivi, remember to love yourself too. Kumbuka pia kuweza kujipenda hata wewe mwenyewe. Lakini leo Paula ameweza kumalizia na kutokea ujumbe ambao unasema kwamba I love you. I love you, ya ILOVE na U ya YOU, na akamalizia na love, alama ya upendo. Ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kumalizia na kutufanya sisi tuanze kuconnect madot kidogo. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji na watumiaji wazuri wa mitandao ya kijamii, wana uwezo wa kuunganisha doti doti wakaconfirm kile ambacho kilikuwa kinaendelea. RAYVANNY the same thing alichokifanya ni moja kati ya watu ambao wameweza kufanikiwa kuandika vitu kadhaa. Siku ya jana akatuwekea the same thing ambacho alikifanya Paula, akatuwekea picha ambayo ni picha inayoonyesha mtu ambaye amezama kwenye dimbwi la mapenzi akiwa anamtazama mwenzie, akasema I love you, akaweka kopa ile ile ambayo Paula alikuwa ameiweka, na ilikuwa ni the same day, siku moja. Hatutambui tu ilikuwa ni masaa gani, lakini tunaamini pia ilikuwa ni masaa yale yale, kwa sababu mara baada ya Paula kuweza kuandika, RAYVANNY kuweza kuandika, watu walianza kuconnect dot. Kwa nini RAYVANNY aseme I love you love kwa kuweka kopa, na Paula akasema the same thing pia, I love you love kwa kuweka kopa, na kopa walizoweka wote zimekuwa ni zile zile. Nikapata nafasi ya kuweza pia kusoma baadhi ya comment za wanahasbioni, kutazama wao wanasemaje, either ni mimi binafsi ambaye nimeliona hili ama kuna wengine pia ambao wameliona. Of course, hebu nikusomee hii comment kidogo mwanahasbioni. Mmeanza kuibiana mpaka kwa caption. No, hakika mapenzi siyo siri tena. Akaweka emoji ya kucheka. Nikapata nafasi pia kuweza kuona hapa watu wengine pia wakaja kuweza kuachia pia maoni yao kuonesha kwamba hawa watakuwa wako kwenye mahusiano na hayafichiki ati anyway, hawezi tena ukaficha. Kwa mfano huyu mrembo ambaye amekuja kuandika anaitwa Sport X. Sport X.
Ameandika hivyo, ndio jina ambalo anaitumia kwenye mtandao wa Instagram. Lakini mara baada ya kuja kuandika hivi, nimeipata comment kutoka kwa mtu wangu anaitwa Emilia, mrembo wangu Emilia, by the way, hili ni jina la kike. Amesema hivi: "E bwana Sparks, wanadhani hatuelewi eh? Wamechunda hawa." Akachia emoji ya kucheka kuonesha kwamba wanaelewa kila kitu ambacho kinaendelea baina yao, ndio maana hata hapo tumeona. Lakini pia Hamisa akaja akasema tumeshaelewa hiyo. Lakini Cute akaja akasema wanadhani sisi ni watoto hivi, then wakacheka sana. Kuna mtu anaitwa Michambo akaja akasema daddy. Moja ya maneno ambayo tulisikia pia kwenye video ambayo ilipita, ambapo alikuwa wanaonesha mapenzi, mahusiano eh. Moja kati ya video ambazo zimepita and I wish saw this again. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kusoma baadhi ya komenti zingine ambazo nimezipokea kutoka kwa Johari. Anasema hivi, yani mimi nikasoma huku nikaenda pia kwa Paula nikasoma tena nikarudi huku nikasoma nikaunganisha doti. Anaitwa mrembo wangu Johari Mtimiza akasema hivyo. Lakini pia kutoka kwa Salvatore akasema jamani, una nini lakini mbona unafekenyua vitu vya watu? But we know it is true, wanaendana. Lakini pia kutoka kwa nguo za kiume nadhani hii ni akaunti ya ofisi nguo za kiume akasema du, hadi wewe umeona? Ehe, mimi pia nimeona. Lakini pia ni moja kati ya watu ambao ameweza kujitokeza na kuachia hiyo. Lakini kutoka kwa Makera Bitha akasema hivi, mie pia nimeliona hilo nikajua nimeona peke yangu, kumbe tuko wengi ambao tumeligundua. Moja kati ya vitu ambavyo mwanazuia vimeweza kuzua taharuki zaidi ni kuhusiana na hivyo. Lakini pia nimeona hapa kuna mrembo anaitwa Suzana akasema hivi, RAYVANY, this year you will become a multi successful musician. Multi successful musician. Say amen. Ni moja kati ya message ambazo ameweza kuziweka hapa, na of course pia nikawa nimesoma kwa ajili ya mwana HB kuweza kutambua kile ambacho kinaendelea. All in all, his message zimedufanya kuweza kujiuliza uhusiano ambao anao RAYVANNY pamoja na Paula, ya kwamba ni uhusiano ule tuliokuwa tunauona wa dadi ndani ya gari, ama uhusiano ule ambao tulikuwa tunauona kuchezeana nywele, ama ni uhusiano gani? Lakini all in all ni kwamba we got a confirmation ya kwamba kuna mahusiano ambayo yanaendelea baina ya Harmonize, I mean RAYVANNY, bila kumsahau pia Paula, and that is it. Kazi yangu mimi ni kukuweka karibia na kila update, nitakusogezea kingine hapo baadaye. Hakikisha tume subscribe, umebonyeza alama kikengere ili tuendelee kujoin pamoja kwa ajili ya kuzipokea hizi update masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na